Tanzania imekuwa nchi ya 34 barani Afrika na nchi ya tatu katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutekeleza wito wa Shirika la Maendeleo la Bara la Afrika NEPAD la kutaka kuondokana na matumizi ya mifuko ya plastiki kufuatia athari zake kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi. Juni mosi mwaka huu, Tanzania imeanza rasmi kutekeleza katazo hilo la kisheria, ambako kwa kumaanisha sheria imeelekeza faini ya shilingi kuanzia 100,000 mpaka milioni 5 kufuatia na aina ya mkosaji na kosa lenyewe na kundi husika ikiwemo kifungo. Nchi ya kwanza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kutekeleza wito huo wa NEPAD ni nchi ya Rwanda ambayo ilifanya hivyo miaka 10 iliyopita na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kenya ni nchi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kutekeleza marufuku hiyo ya mifuko ya plastiki mnamo mwaka 2017, ambapo iliweka moja ya sheria kali kabisa duniani dhidi ya mifuko ya plastiki ambayo ni dola 38,000 sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 87 na kifungo cha mpaka zaidi ya miaka 4 kwa kosa moja. Wataalamu wa mazingira duniani katika nyakati tofauti tofauti wameeleza kuwa dunia imegubikwa na mifuko ya plastiki na inakadiriwa kuwa tani milioni 8 za mifuko hiyo inaishia baharini, na hofu kuu iliyopo ni kuwa ifikapo mwaka 2050, iwapo kasi hiyo itaendelea, basi bahari zetu zitakuwa na mifuko mingi zaidi ya plastiki kuliko samaki.